Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
E bana, siku hizi wanakuambia kwamba mapenzi ni kama gesi, unaweza ukaamka asubuhi na ukakuta yamekwisha ama imeisha. By the way, as you know, unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. By the way, usisahau kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, kwa sababu hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapo, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Eh bana, tunafahamu kwamba bidada Wemasepetu ni bidada ambaye ana trend sana kibongobongo na bidada ambaye anafuatiliwa sana ndani na nje ya bongo. Sasa kuna kesi ama kuna issue ambayo ilikuwa ikimsakama na ilikuwa ikimshikilia. Of course tunafahamu alikuwa na kesi ambayo ilikuwa ikimkabili na aliweza pia kukamatwa ama kushikiliwa na polisi na kupelekwa mahakamani, na mwisho siku aliweza kusota mahabusu kama takribani siku 7 hivi. Hii ni mara baada ya kukiuka zile amri za mahakama. Bidada Wemasepetu aliweza kupelekwa mahabusu, aliweza kukaa kama siku 7 hivi. Hii ni mara baada ya kutokuhudhuria mahakamani takribani kama siku 2 ama mara 2, na mahakama ikaamua kumpa adhabu ya kumpeleka mahabusu kama siku 7 hivi ili aweze kujirekebisha. Lakini kesi yake iliweza kuahirishwa mpaka Julai tarehe 4 ambayo ilikuwa ni siku ya jana, na of course tunaweza kusema kwamba ni habari nzuri ama ni habari njema kwa wale mafans wa bidada Wemasepetu na bidada Wemasepetu yeye mwenyewe binafsi. Katika ukurasa wa Instagram tumeweza kuona wasanii ama watu mbalimbali wakiweza kufurahia ama kumfurahia bidada Wemasepetu mara baada ya kesi yake kufutwa na kuachiliwa huru. Lakini bidada Wemasepetu kesi yake iliweza kufutwa, inavyosemekana pia aliweza kukamatwa, yani aliweza kurudishwa katika kile kituo ambacho aliweza kumkamata hapo mwanzo, pale ambapo tukio ama shule pale ya picha zile pale za faraga ama za utupu zilivyoweza kusambaza ama alivyoweza kuzisambaza yeye mwenyewe. Sasa bidada Wemasepetu alionekana akiwa na nyuso ya furaha katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kumwachia huru na kumfutia kesi yake ya kusambaza picha. Ebana, tunafahamu kwamba bidada Wemasepetu na DiamondPlutnumz ni watu ambao kifupi hapo nyuma walikuwa kama wana mahusiano fulani hivi ambayo ni ya ukaribu sana. Tunafahamu walikuwa ni wapenzi, lakini mwisho siku waliweza kuachana, na mara baada ya kuachana ama stori zao kuvuka sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wakawa wakiulizwa ama wakifuatiliwa sana, watu wanasema kwamba bidada Wemasepetu na DiamondPlutnumz hakuna mahusiano mengine tofauti na ya kazi. Tunafahamu kwamba Diamond ni msanii ambaye amewekeza sana, ameweza kujitanua ama ameweza kutanua wigo wake wa muziki na uwekezaji katika biashara. Diamond ana media ama tunafahamu kwamba anamiliki WasafiMedia na Wasafi, yani WasafiMedia ikiwemo WasafiTV na Wasafi FM. Sasa watu wakawa wanasema kama design fulani hivi bidada Wemasepetu atakuwa na kipindi katika TV ama WasafiTV pale, lakini mwisho wa siku hatujawahi kumuona tena, ama inaonekana ni mipango labda na issue kama zile pale. Sasa ule ukaribu ndio ulikuwa unasemekana wa kazi na issue kama zile pale. Ya bana, tunafahamu kwamba bidada Wemasepetu hivi sasa yuko huru. Nikumbushe tu kwamba tarehe 7 ni siku ambayo amezaliwa mamake DiamondPlutnumz na mrembo wake Tanasha Donna all the way from 254 na maanisha Kenya. E bana, bidada Tanasha Donna amezaliwa tarehe 7 na mamake mzazi na maanisha mama Dangote amezaliwa tarehe 7. Sasa kuna party ambayo imeweza kuandaliwa. Tumeweza kuona pia clip ambazo zimeweza kusambaa sana katika ukurasa wa Instagram na mitandao mingine ya kijamii kwamba siku hiyo kutakuwa kuna party. Sasa je, bidada Wemasepetu naye ataunganishwa katika tukio hilo hapo ama ni vipi? Kwa sababu tunafahamu yuko katika hali gani hivi sasa, kuna furaha ambayo yuko nayo. Je, ataunganishwa katika hilo tukio ama atakuwepo? Of course tunafahamu kuna vioja vingi sana vitatokea. E bana, usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu comment section, kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. E bana, thanks.
Thanks for the love and support sisi day uno, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye cha.